Profesa Lipumba, wakati huo ulikuwepo wakati Scholastica akifanya kazi na Mkapa.
Naam, ndio.
Unakumbuka nini wakati huo akiwa katika ile ngazi ya uandishi
Wakati ule akiwa katika ngazi ya uandishi, mimi nilikuwa kwanza nilikuwa Tabora School mwanafunzi, alafu baadaye nikaja Pugu Sekondari au St Francis na College ambako marehemu Rais Mkapa alisoma.
ambako alisoma pia?
Lakini pia nilikuwa nimo katika vijana watano. Nilikuwa wakati ule mfumo wa chama kimoja, na mimi kwa muda mrefu nilikuwa TANU Youth League toka Tabora School Pugu mpaka chuo kikuu. Nikawa mwenyekiti wa wilaya ya TANU Youth League pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tulikuwa tuna mfahamu Mkapa kwa marehemu kwa maandishi yake na gazeti la ile la Nationalist, Uhuru, Mzalendo, na baadaye gazeti lilipochukuliwa Standard lilichukuliwa na serikali, ndio likabadilishwa likaitwa Daily News. Mhariri wa kwanza nadhani alikuwa mama ambaye alikuwa spika Afrika ya Kusini,
Frene Ginwala.
Ginwala, alikuwa South Africa, mama wa Kihindi, alikuja hapa, alikuwa mhariri wa kwanza, na baadaye akaja Ben Mkapa ndio akachukua nafasi ya mama huyu akawa mhariri wa Daily News. Kwa hiyo tulikuwa tukisoma Daily News hapo wakati palikuwa na maedita wengi, palikuwepo na jamaa mmoja wa Kenya akiitwa Philip Ochieng. The way it is alikuwa anaandika column maalum pale. Kwa hiyo ilikuwa ni gazeti linahaririwa vizuri, Kiingereza ni kizuri kweli. Unasoma gazeti, unajua umesoma gazeti ambalo limefanyiwa kazi.